Katika Biblia Takatifu Mithali 18 mstari wa 18 unasema kula hukomesha mashindano. Mahali popote wanaposhindana watu zaidi ya mmoja, ni lazima ipigwe kula ili kukomesha mashindano. Piga kelele basi. Kwa bahati nzuri, mchakato ndani ya chama chetu cha Mapinduzi umekwisha. Na kwa bahati nzuri chama kimetuletea wagombea bora na makini kweli kweli. Tunatembea kifua mbele kwa nani? Maana ni watu na nusu, wana uongozi wa kutosha ndani yao. Piga kelele kwao basi. Kwa nini nasema kula hukomesha mashindano? Nisikilize. Inawezekana kuna mtu ulikuwa unamuunga mkono kwenye kula za maoni, lakini kula hazikutosha. Usivunjike moyo. Mithali imesema kula hukomesha mashindano. Sasa kama kula hukomesha mashindano, kwa sasa tuna kazi moja tu ya kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi, na kwa maana hiyo tunazima zote, tunawasha kijani. Kijani ni ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Hata kama uliyekuwa unamuunga kula hazikutosha, lakini sasa hivi kazi ni moja tu, kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na ukikuta kuna mtu ulikuwa unamuunga mkono, baada ya jina lake kutopendekezwa na chama, ameanza kukushawishi kurudi nyuma, mwambie rudi nyuma shetani, usinijaribu. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3, Biblia inawazungumzia wanawake wawili ambao walimwendea Mfalme Suleimani. Wanawake wale, mmoja wao alikuwa amelalia mtoto, wote wawili walikuwa wana watoto. Lakini walipolala usiku, Biblia inawataja wale wanawake walikuwa ni makahaba. Tafsiri yake, wakati wamelala walilala wakiwa wamelewa. Lakini mmoja wao akalalia mtoto, mtoto akafa alipomlalia. Alipogundua mtoto wake amefariki, akaamka usiku kwenda kumchukua mtoto wa mwenzake, akabadilisha akidai ni wa kwake. Kwenda hapa na pale, kesi ikafika kwa Mfalme Suleimani. Mfalme Suleimani kwa hekima alizopewa na Mungu akagundua kuna mmoja wao anadanganya hapa. Yule mwanamke ambaye mtoto sio wa kwake. Mfalme Suleimani aliposema kwa kuwa mnashindana, tumkate katikati, mgawane vipande vipande, yule mmoja akaitikia haraka akasema ni bora iwe hivyo. Lakini yule ambaye ana uchungu, mtoto ni wa kwake, akasema hapana mfalme, ikiwezekana mwachie mwenzangu akae na huyo mtoto. Mfalme Suleimani akagundua yule aliyesema mtoto akatwe sio wa kwake. Nisikilize, tuko hapa, inawezekana kuna mmoja amelalia mtoto amekufa. Sasa anataka tugawane wote tushindwe. Hatuko tayari. Kazi yetu ni moja, kuhakikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Piga kelele kama wewe ni mwana CCM. Kula hukomesha mashindano, na mashindano tumeyamaliza kwenye kula za maoni. Ikiwa mnagombana mke na mume, nyoka akiingia ndani, hatuwezi kuendelea na ugomvi. Tunaacha yote, tunashughulikia nyoka kwanza, alafu mengine yatafuata baadaye, si ndio? Sasa tumemaliza masuala ya kula za maoni, tumshughulikie nyoka, tumpige nyoka, tumuue nyoka, alafu mengine yataendelea baadaye. Piga kelele basi. Kwani ni mtu gani mwenye ujasiri ambaye joka akiingia ndani ataendeleza ugomvi? Ni mtu gani huyo? Hakuna mtu mwenye ujasiri wa namna hii. Huwa tunapatana kwanza, tunaua nyoka, si ndio? Sasa tuue nyoka kwanza, mengine yataendelea 2030. Piga kelele basi. Tuna kazi moja tu ya kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Jamani, si mimi nimesema nilikuwa mgombea? Si nimesema kula hazikutosha?
Nitatumia mifano ya Biblia kwa sababu ndicho ninachokijua. Biblia katika kitabu cha Danieli 4:17 inasema Mungu ndo anaamua nani awe na nani asiwe. Kwa bahati nzuri Mungu ametuletea Hasunga, Mungu ametuletea Msongole. Hawa ndio aliowachagua kwa wakati huu, wengine tusubiri Bwana. Na sio dhambi kusubiri. Mungu angeruhusu uwe wewe, angefanya tu, angetumia njia zingine, ungekuwa tu. Kwa sasa tuwaunge mkono, tupambane, twende tukawashawishi majirani zetu, twende tukawaombe kula majirani zetu wa vyama vingine, twende tukawaombe kula watu wasio na vyama wakatupigie kula kwa majembe yetu haya. Piga kelele basi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Jambo hili sio takwa la Chama cha Mapinduzi, ni takwa la kikatiba. Ukisoma katiba ya nchi ibara ya 5 kifungu kidogo cha kwanza kinasema kila mwananchi aliyefikisha umri wa miaka 18 anaruhusiwa kwenda kupiga kura. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunatumia uwanja huu wa kuhamasisha wanaukwile kwamba Oktoba 29 nendeni mkapige kura, mkaitumia haki yenu kikatiba kuwachagua wabunge, kuwachagua madiwani na kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga kelele kama umenielewa. Lakini hapa kuna watu ambao wanahamasisha kuandamana na kutokwenda kupiga kura Oktoba. Kwa bahati mbaya hawajui wanalolifanya. Na sisi tunawaambieni amani yetu ndio kila kitu. Ili tuendelee kuwa na amani Oktoba, twendeni tukafanye maamuzi yaliyo sahihi kukichagua Chama cha Mapinduzi. Kwa bahati mbaya hamjui wana Ukwile, leo nimekuja niwaambie, wengi wao wanaopiga kelele za kuhamasisha maandamano, za kuhamasisha migomo, za kuhamasisha vurugu, asilimia kubwa wana uraia wa nchi mbili mbili. Kikizanda hapa Ukwile, wanakimbilia wanakwenda nchi nyingine. Watoto wao na wake zao hawapo Tanzania, wengine wako Marekani, wengine chague Chama cha Mapinduzi. Tangu uhuru wa nchi hii kimeshika dhamana ya amani kwenye taifa letu. Nadhani mmejifunza kwa mataifa mengine. Wakati Tanzania tunasema amani ya nini? Kongo, Somalia na mataifa mengine wanasema ni lini wataipata amani ya Tanzania. Wakati wengine tunahamasisha vurugu, yako mataifa wanasema ni lini tutaipata amani iliyoko Tanzania. Kama wewe ni Mtanzania, piga kelele kwa amani iliyoko ndani ya taifa letu. Mambo makubwa yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sababu tosha ya mimi na wewe Oktoba kwenda kupiga kura za heshima na za kishindo kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini mbele yenu hapa tumemleta diwani, mtoto wenu wa hapa hapa, kaka yangu Msongole. Na kwa bahati nzuri niwaambie siri, mimi kwenye familia yetu nina mashangazi 7 waliotoka pamoja na baba yangu. Katika mashangazi 7, mashangazi 5 waliolewa na wakina Msongole. Piga kelele kwa kina Msongole bwana. Sasa si ndugu yangu huyu jamani, lakini leo tumemleta kwenu. Ni mtoto wenu wa hapa hapa, kijana wenu mwenye hekima na busara, ana uwezo mkubwa wa kiuongozi. Mmempima kwa mambo mengi. Na waombeni sana wana Ukwile, Oktoba 29 nendeni mkampigie kura nyingi za kishindo na za heshima ili aendelee kuwa diwani wa kata hii. Na kwa hapa nataka mnihakikishie, ni wangapi mnasema tarehe 29 mtaamka asubuhi na mapema kwenda kumpigia kura za heshima na za kishindo ili aendelee kuwa diwani kwenye kata hii? Nyanyua mikono namna hii mimi niwaone. Na kwa hapa nataka niwaambieni, kwa bahati nzuri mnaye peke yake ndo mgombea peke yake, hana vyama vingine kwenye kata hii, si ndio? Lakini Na ndio maana tunahitaji muhamasike, muhamasishane huko majumbani kwenda kupiga kura nyingi za ndio ili awe diwani kwenye kata hii. Kama tuko pamoja, nyanyua mkono namna hii. Lakini mtu wa pili tuliyemleta kwenu ni kaka yangu, na uzuri huyu ninamfahamu vizuri. Mheshimiwa Hasunga nimefanya naye kazi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mtu mchapakazi kweli kweli. Linapofika swala la wanavwawa, Hasunga yuko tayari mumwache peke yake, lakini apiganie maslahi mapana ya wananchi wake. Piga kelele kwa Japhet Hasunga. Mambo makubwa aliyoyafanya ni kithibitisho tosha kwamba ana kitu cha uongozi ndani yake. Jamani, uongozi mtu anazaliwa nao. Kuna uongozi wa kuzaliwa nao, alafu kuna uongozi wa kutengenezwa. Lakini kaka yangu Hasunga na ule uongozi wa ndani wa kuzaliwa nao. Piga kelele basi. Na nikwambie tu kaka yangu Hasunga, Vwawa bado hatujapata mtu wa kuvaa kiatu chako. Wewe piga kazi, tutumikie kwa uaminifu na uzuri. Tumekupima ndani ya miaka yote tuliyokuamini, tumeiona nia yako ya dhati ya kututumikia wanavwawa. Piga kelele kwa Hasunga. Na nataka mnithibitishie, ni wangapi mnasema tarehe 29 mtakwenda kumpigia kura za nyingi za heshima za kishindo? Nyanyua mikono namna hii ili mimi niwaone. Mheshimiwa Hasunga, hizi ni kura zako, wana Ukwile wamekuthibitishia. Lakini mtu wa tatu ni mama yetu kipenzi, mama mwenye mapenzi ya dhati kwa Watanzania, mama kiunganishi, mama anayefanya kazi bila kuchoka, Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza mwanamke ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga kelele kwake basi. Na kwa bahati nzuri mama amesema mambo makubwa ambayo anakwenda kuyafanya baada ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie jambo la kwanza. Mama amesema tutakapompa kura ya ndio tarehe 29 ndani ya siku zake 100 za mwanzo atahakikisha matibabu yatakuwa bure kwa wazee, watoto na watu wenye ulemavu. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Amesema watu hao watapatiwa bima za afya ambazo zitagharamiwa na serikali. Jambo la pili, mama amesema tukimwamini kumpa kura za heshima na za kishindo kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa siku zake 100 za mwanzo atahakikisha magonjwa ya sukari, figo na saratani yatakuwa ni bure kabisa. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa msiyejua gharama za matibabu ya figo, mtu wa figo anasafishwa zaidi ya mara 3 kwa wiki. Gharama zake ni zaidi ya 750,000. Ni nani mwenye uwezo huo wa kupata 750,000 kila wiki? Ni nani? Tuna sababu ya kwenda kumpigia kura za ndio na za heshima. Lakini jambo la tatu, mama amesema tukimwamini atahakikisha kwenye siku zake 100 za mwanzo atashusha mzigo wa bilioni 200 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu. Na fedha hizi ni nje ya zile fedha za 10% ambazo zimekuwa zikitengwa na halmashauri zetu kwa ajili ya wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu, zitakuwa ni nje ya hizo fedha. Sasa tuna sababu gani ya kumnyima kula siku ya Oktoba 29? Lakini kubwa zaidi, mama amesema masuala ya ruzuku yataendelea. Sasa nataka mnihakikishie, ni wangapi wanasema tarehe 29 wataamka asubuhi na mapema kwenda kumpigia Daktari Samia Suluhu Hassan ili aendelee kuwa rais wa kwanza mwanamke kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Weka mkono namna hii, mimi niwaone. Kule kule mjanyosha. Nyinyi kaka zangu uko, weka hapa. Yaani kuna masuala mengine jamani hayapingiki. Tumesema hiki chama dume. Sasa kuna wakati watu tuache tu kujitesa. Ukikuta uko kwenye chama ambacho kinasusia uchaguzi, jamani hiyo si ni sako, sio? Toka lini chama kikasusia uchaguzi? Malengo makubwa ya chama chochote cha siasa ni kuwa na mikakati ya kushika dola. Sasa ukikuta chama Noga. CCM oye!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.